Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho mwanadada Zarina Hassan Zari Boss Lady ameweza kukiandika kwenye akaunti yake ya Instagram. Bwana Zari, jumbe zake hizi za kila siku nyingi yani zinaonyesha tu ni yani anaongelea pesa, maisha ya kitajiri.
Kwamba ya yani ni
Basi yani anaongelea kama mtu ambaye tayari kashafanikiwa au ni mtu ambaye
sio tayari kafanikiwa yule.
yani si ndio, yani jumbe zake yani ni mtu ambaye tayari kashafanikiwa.
Unajua yani yeye anachokifanyaga Zari ni kuonyesha kwa yani madongo kwa watu fulani ambao wanamuongea vibaya, halafu anaona kabisa ni huyu mtu huyu mimi nawazidi mbona mbali sana, afu wananiongea ongea sana. Yani na wenyewe wanaruhusiwa, yani kama vile wananionea wivu hivi, kwa na wenyewe wanaruhusiwa kufanya kitu ambacho naweza, ila endapo tu wakiatumia masaa 24 vizuri, yani wakapambana wakafanya wakataka, yani na mimi nataka niwe kama mtu fulani, acha nipambane.
Vizuri.
Unaweza kuwa kama Zari the Boss Lady anachomaanisha yeye, ila endapo tu utatumia masaa yako 24 sawa, utapambana.
Kwa kumbe Zari ana pesa eti?
Zari ana pesa bana. Unajua kama unajua bana zile hela za yule Don Ivan.
Wewe unajuaje?
Yule inasemekana alikuwa ni mtu ambaye ana pesa. Tulikuwa tunaonaga hadi clip yupo Lodi anagawa pesa amekaa.
Kwa hicho ndio kinachokuaminisha.
Sasa alafu siku ya mazishi yake nionaga ile sini nini Don Gang ile walivyokuwa na mwaga hela kwenye kaburi ile, akasema da watu wanamwaga madola, watu wanamwaga hela mpaka serikali kaingilia kati, mnaharibu pesa. Nani serikali gani ya kukubali mnaharibu pesa zinazikwa? Sisi zilibomolewaga, sijui ilishaga wapi hiyo issue sijui. Kwa maana yake mimi niliamini na huyo nani Zari the Boss Lady, basi mume wake amemwachia utajiri mkubwa sana. Kwa hiyo tukiachana utajiri wa nani wa mume wake, tunakuja yeye mwenyewe, huenda kuna biashara zake ambazo alikuwa anazifanya. Tunaona wao ni ambassador vitu tofauti tofauti. Maana yake ni uhakika wa pesa aga upo. Kwa mfano tu hapa Kibongo Bongo kuna madada wengine tunakuta ni maambassador labda hata wa nywele, ambassador wa kitu kinywaji fulani, ambassador, lakini ana magari, ana pesa.
Lakini ana magari.
Sasa huyu hapa bado ana, yani ndo kazi yake tu hiyo kuwa balozi labda na usanii usanii kidogo. Lakini kuna huyu mdada ameachiwa mali, alafu bado tena amezaa na watu ambao kidogo wana nafasi ya pesa, ambao mmoja wapo ni Diamond na marehemu Ivan. Kwa mimi na moja kwa moja nimeweka kwenye category ya watu ambao wana pesa, ni madada ambao wana pesa. Lakini sasa yeye hawataki yani anavyoona mbona mimi na pesa lakini sitaki kuheshimiwa. Yani anachotaka ni heshima, wamheshimu watu kwamba mimi na pesa, takiwa mniheshimu mimi kama yeye mimi na pesa zangu, na wewe upambane upate za kwako.
Zako. Sasa leo ameweza kusema kwamba sister, you are allowed to be rich. Huu ni ujumbe ambao ameuchukua akaafa akaja akauposti.
Okay.
Akasema dada, unaruhusiwa kuwa tajiri, unaweza kuwa tajiri.
Na wewe unaruhusiwa.
Anasema kwamba kuwa mfanyabiashara mkubwa.
Okay.
Yeah. Wewe sister unawe, yani hapo maanake anaongelea kwa mwanamke, kwa wale madada kwamba
Unaweza kwa wale madada, kwa sababu si unajua kuna madada wanaomchamba wengi waga ni madada. Na hakuna mwanaume aanze kuchambana mwanamke, basi unaonekana mtu wa ajabu.
okay. Okay. So anasema kwamba unaruhusiwa kuwa tajiri na unaweza kuwa tajiri, unaweza kuwa mfanyabiashara mkubwa, lakini kuwa tu mjasiri kwenye kitu ambacho unakifanya.
Okay.
Anasema unaweza kununua magari mazuri, nice cars.
Okay.
Unaweza kununua vitu vyako vingi vya dhahabu, vya thamani, eh?
Vya thamani.
Lakini vile vile unaweza ukawa na watoto, have a babies.
Okay.
Lakini vile vile unaweza ukawa ni mwanateknolojia mkubwa na ukaspendi mana, yani ukatumia pesa pale ambapo unahitaji kutumia.
Unahitaji kutumia.
Yani manake yani unataka bilioni 10 asivyo ende sehemu fulani ukale bata, hiyo pesa ipo.
Unaweza kwa sababu wewe ndio unatafuta na wewe ndio
Kwa manake anasema hivyo vyote unaweza ukavifanya.
kabisa.
Yani hivyo vyote uko huru kabisa, unaweza ukavifanya endapo ukishapambana.
Unaweza kuvifanya. Okay.
Anasema kwamba acha kuweka limit katika malengo yako.
Usijiwekee limit, usiwekee mipaka.
Usijiwekee mipaka katika malengo yako. Anasema fanya sana, fanya sana kwa sababu wanasema huwezi ukafanya vya kutosha. Fanya sana. Yaani huwezi ukafanya labda kutimiza malengo yako kwamba mimi natakiwa nikifanya hivi hadi hapa nitakuwa nimetimiza malengo yangu. No.
Hauwezi
Fanya sana kwa sababu yale malengo yako hauwezi ukayafanya ukayakamilisha yote.
Kabisa.
Utajaribu, utakamilisha nusu, lakini hutokamilisha yote.
yote kabisa.
Kwa hiyo anasema fanya kadri uwezavyo, kwa sababu hainaga kikomo cha malengo yako.
Kweli
Kwa hiyo ni ujumbe ambao ukaweza kupost, alafu akaja akaandika yes it's true, kwamba mwanamke unaweza kuwa mfanyabiashara mkubwa, unaweza kuwa tajiri.
kabisa, ni kweli mkubwa. Na unajua zamani hata wanawake walikuwa wanachukulia sana, walikuwa wanajichukulia wao, na mpaka siku kuna baadhi ya culture, yani kuna baadhi ya watu kwenye tamaduni fulani wanajiona kama vile wanawake ni watu ambao fulani hawawezi.
Kweli eh?
Mwanamke ni mtu ambaye yeye ni wa kupewa, wa kulishwa, yani mwanamke ni golikipa, anasubiri mpira uje adake, umekaa vibaya goli. Kwa hiyo ni maana yake anakuwa ni wa kusubiria subiria tu, yani hana maamuzi yake mwenyewe. Ni mwanamke ambaye yupo, yani hata akisema nataka ninunue kitu fulani, nataka ninunue simu, zimekuja iPhone mpya, nataka mimi ninunue, mpaka mwambie mume wake hiyo simu shilingi ngapi, anauza ni shilingi ngapi hiyo simu? Ni 900,000. Ah, hapana, hiyo 900,000 hamna, siwezi. Lakini kama mwanamke unapambana wewe mwenyewe, labda utamwambia tu mume wangu naomba utop basi, nataka niongezee kiasi cha pesa hata 200,000 au 100,000.
Kwa mwanaume anafanya kutop up.
Anaongezea tu, lakini wewe una biashara zako. Sasa wanawake wa hivyo siku hizi yani ila kidogo asiki kidogo ndo wanaenda wanabadilika madada.
Changamoto.
Wanaanza kupambana wenyewe kama wenyewe, wanasema. Ndio maana siku hizi unakuta mdada ana nyumba yake, hata kama anakuja kuolewa bado ana nyumba yake. Anaweza kama leo tukalale kwenye nyumba yangu kule. Leo hivyo yani maisha yanakuwa ni poa. Kwa wale wanawake wa zamani naona wanapungua na watu madada wanatakiwa wabadilike. Watoke kwenye ile zama za zamani za kwamba mimi ni wa kuolewa, mimi eti nakaa nyumbani nasubiri nitapata mshikaji wangu, boyfriend wangu. Yaani mwenyewe wewe boyfriend wako ana majukumu yake mengi sana. Umeona? Ana vitu vyake vingi, kuna familia yake inamtegemea, bado si wewe. Unakuta anaipenda familia yake kuliko wewe wanavyokupenda. Kwa hiyo unajikuta anatimiza kwanza majukumu yake nyumbani kule kwa anawatengenezea vizuri. Kwa lakini kama wewe utakuwa hutojali, ukawa mtegemezi, ukawa unafanya mishe zako zingine za biashara nini, unakuwa mwanamke ambaye unaweza kufanya chochote unachokitaka, kama Zari anavyosema kwamba una spend maisha, unakuwa na watoto, ukitaka gari fulani unanunua, nataka ninunue macheni ya dhahabu, nataka ninunue macheni ya almasi, unanunua kwa sababu tu hela unatafuta wewe mwenyewe kwa jasho yako. Kwa ndio kitu kama Zari anachowashauri madada, unaweza ukawa tajiri, ukawa mfanya biashara mkubwa, ukaspend hela unavyotaka na ukawa na watoto.
Kwa mfano biashara, uka spend money whatever you want, unaweza uka buy cars, unaweza ukawa na watoto, unaweza ukawa ni bwana teknolojia mkubwa, na cha msingi usijiwekee limit katika
Utafutaji wako na upambanaji wako.
upambanaji, katika kukamilisha malengo yako.
Waza, yani kwa mfano labda unafanya biashara, wewe unauza labda una duka la nguo. Yaani usijiweke kwamba mimi hapa duka la nguo ni unaweza ukaona kitu kingine tena, sema kwa nini nisifungue na kitu fulani? Kwenye hii nguo nikaweka na viatu vya kike. Kwenye hizi, yaani maana kuna sambazo, usijiweke mipaka kwenye utafutaji wako. Usiwe na mipaka kwamba mimi mwisho ni hapa. Maana yake unatakiwa ufikirie beyond of reality, yani unafikiria nje ya ukweli uliopo. Hayo ndo maisha na ndo baadhi maneno ya matajiri yanavyoshauri kama kina Zari wanavyotushauri sisi ya matajiri.
Kama maneno, baadhi ya maneno ya matajiri.
Unajua ukisikiliza hata kina wala kina si Alibaba yule, si ndo Alibaba yule tajiri wa China, ukasikiliza kina Jeff, ukasikiliza kina Bill Gates, maneno yao ni yana ushawishi fulani. Ni maneno mafupi sana, lakini yanakuwa na maana kubwa mno. Ukiitumia, ukifikiria unaweza kufika mbali zaidi.
Kilifikiria.
Kwa hiyo ni maneno ya matajiri. Unajua maskini ndo aga na maneno marefu. Anaweza kaanza kukuambia sasa ukijua ukilima nyanya siku mbili tu miche ile miche 2000 unavuna matenga 700 ukaenda kuuza Dar es Salaam.
Wanasema hamna biashara yoyote ambayo hailipi ukiwa unasimuliwa.
Kwa, yani au unaandikiwa hivi. Unaandikiwa kwenye karatasi, unaona wapi hivi? Ukishachola hivi, unapata sing'ombe inakuwa unajikuta unakuwa ushakuwa tajiri pale pale tayari unajiona mbali. Kumbe ingia sasa, ingiza pesa pale.
Ni hatari. Weka komenti yako hapo chini, sitopita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.